Kwa Mstahiki Meya, mimi nasema kwa faida ya Wanaarusha, mimi naomba Mstahiki Meya na baraza lako tuone jinsi gani tunaweza kufika mahali tukaongeza mapato maradufu kwa faida ya watu wetu. Na mimi nasema kwa faida ya watu wetu. Jiji letu liwe na miundombinu ya kisasa zaidi, litoe huduma kama ambavyo sheria inataka kwa halmashauri zetu. Na katika hili Mstahiki Meya, sisi kama mkoa tumejipanga katika ila mapato, tuko pamoja na tutakuwa na mzaa nao. Naomba Mstahiki Meya niliseme wazi, mkoa tumeunda timu hii. Ni bajeti ya 2023/24 inayoanza tarehe 1 mwezi Julai, lakini mkoa tumeunda timu. Mstahiki Meya, mkurugenzi, naomba kesho asubuhi mje kukutana na rasi na Mheshimiwa DC ili muungane na timu ya mkoa kuanza zoezi la ukusanyaji mapato viporo vya miaka iliyopita, ili tunapofika tarehe 31 Juni tuwe tumekusanya mapato ya kutosha kwenye jiji la Arusha.
Ndugu zangu, nafikiri tunakubaliana kwamba kile ambacho wataalamu walifanya miaka zaidi ya 10 iliyopita ya kwamba jiji letu by 2023 inatakiwa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 62 na kuendelea, inawezekana. Na ni hii, katika hili hatuna kitu tunaenda kuongeza kwa mfanyabiashara yoyote. Tunakusanya kile ambacho tunakustahili kukikusanya.
Kazi ya kukusanya kodi inatakiwa kodi ikusanywe kwa mujibu wa sheria, na vyombo vipo kwa mujibu wa sheria, wako TRA, wako halmashauri, wako na wadau wengine. Kama nimemsikia vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na amejenga hoja ambayo ni nzuri kabisa kwamba kwenye service levy ana mashaka kuna maeneo hatukusanyi vizuri, lakini service levy sio chanzo kipya, ni chanzo ambacho kipo tunakikusanya, lakini hoja yake ya msingi ni kwamba hatukusanyi sawa sawa. Pamoja na ushauri mzuri wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tupitishe bajeti iliyopo, lakini tukubaliane na mikakati yake na tumuunge mkono, tukatengeneze hizo timu, tukakusanye zaidi.
Kikubwa hapa ni kuwa pamoja kwa lengo hili. Nasema ndugu yangu Msofe, kama itawezekana kusanywa bilioni 100, kila mtu hapa atakuwa mwenye furaha usiku na mchana. Tukishakuwa pamoja tutafanikiwa. Sasa tunaanza na hili la makusanyo, tunaenda kwenye udhibiti. Sisi tunachotaka tukalete madawati, tukajenge barabara, tuweke taa kwenye mji wetu.
Sisi kama wataalamu tunaomba tupewe nafasi tukaangalie reality, na nitafurahi sana hao wataalamu kutoka kwa Mheshimiwa Katibu Tawala na wenyewe wawepo, alafu tutoke na kitu.